Kiufundi ni mchezo ambao Simba alistahili kupata ushindi wa bao 1-0 au alistahili zaidi, au matokeo haya yalikuwa yanatosha kwa namna ambavyo tulitazama mchezo kimbinu na kiufundi?
Ya, Simba alistahili kwa sababu ulikuwa ni mchezo uliogawanywa katika vipindi viwili. Kipindi cha kwanza Simba alidominate kila maeneo ya uwanja, alikuwa superb kuliko Bravo, na tulikuwa tukaangalia Bravo kipindi cha kwanza na walikuwa very weak kwenye duels, walikuwa hata kushindana duels, walikuwa washindani kwenda forward kwao ilikuwa changamoto kidogo kulingana na idadi ya wachezaji ambao waliweka chini. Kwa hiyo huo ndo muda ambao Simba aliutilize na kuhakikisha kwamba anashinda, muda ambao Bravo bado haja click na kuingia kwenye game. Kwa hiyo tayari pale advantage ya kipindi cha kwanza Simba tayari alikuwa nayo. Second half dimensions za mchezo zikabadilika, Bravo aka turn out kwa namna tofauti sana uwanjani, na katika kitu ambacho Bravo waliwin second half ni pale ambapo waligundua mtego wa Simba uko wapi. Jana Simba kwenye eneo la katikati walianza na Fabrice pamoja na Augustine Okejepha.
Okejepha, ya.
Lengo la kuanza na hawa wawili ilikuwa ni kutumia mipira mirefu. Na ndio maana ulikuwa ukimwangalia Kibu na Ladack Chasambi mara nyingi walikuwa wanacheza wide kwenye flanks. Fullbacks za Simba jana zilikuwa hazipandi sana. Kwa hiyo Ladack pamoja na Kibu walikuwa wanategemea service ambayo itatoka kwenye miguu ya Fabrice Luamba Ngoma kutokana na ule ubora wake wa kupiga pasi za mita 30, pasi za mita 25, pasi za mita 35 hizo.
Ngoma ya.
Sasa Bravo alivyojua hii kwamba Simba anatumia mipira aina hii, second half wakaanza kupress kuanzia kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo Simba wakawa limited sana kwenye kudistribute mipira kwenye yale maeneo ya pembeni mwa uwanja. Na ndio maana baadaye tukaona kina Kibu pamoja na Ladack inabidi sasa waanze kuja chini kuchukua mipira, which kwenye ubora wa hawa wachezaji wawili Kibu na Ladack, pale utakapowaambia warudi chini kuchukua mpira, ina maana unataka waanze kufanya dribbling ama waanze kupunguza watu kwenye msitu, which si ubora wao.
Otu ya.
Na ndio maana wakaanza kupoteza sana mipira. Wakipata hiyo nafasi ya kupata pasi fupi, waanze kudrive kwenda mbele, Bravo wanawawin, wanawapokonya mpira kwenye turnovers, Bravo anakuja tena kulishambulia lango la Simba. Kwa hiyo kutokana na ile press ambayo Simba ilikuwa inapigwa, service ikawa haiendi, Bravo akaanza kuwin mipira mingi sana kwenye ile eneo la katikati. Kwa hiyo Simba pale akaanza sasa kukosa idadi ya watu wengi. Maana katikati wakawa watu wawili tu, Fabrice pamoja na Okejepha.
Okejepha.
Bravo akaanza kutia watu watatu pale, na ndio maana penetration passes zikaanza kuwa nyingi sana migongoni mwao. Kwa hiyo Bravo second half akacharge, akaanza kuja sana, ikabidi Simba sasa waanze kuretreat, kurudi at least kuhakikisha kwamba wana maintain ule mpira, wanakaa nao kwa muda mrefu kwa pasi fupi, na ndio maana baadaye akatoka alitoka ni Okejepha akaingia Deborah Fernandez Mavambo.
Okejepha anaingia Fernandez.
Hii yote ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Simba anaanza kukaa na mpira, kwa sababu plan ya mipira mirefu imeshakwama.
Mpira.
Sasa tuje na plan ya mipira mifupi. Ndio maana baadaye tukaanza kuona hata alivyokuwa anatoka kina Kibu, sijui anaingia kina Edwin Balua. Hii yote ilikuwa na intention moja kwamba timu ianze kukaa sana na mpira.
Na wakati unazungumza kwenye engo namna ambavyo Simba labda timu iliyoanza na majukumu kwa baadhi ya wachezaji yakatengeneza mzigo kwa wengine. Na moja kati ya swali ambalo mimi nilivyoona kikosi na wakati timu ina perform nilijiuliza kwamba mwalimu aliuona huu mchezo ni opponent ambaye anamudu, kwa sababu kwangu mimi machaguo ya kwenye eneo la kiungo, hasa kutomwona Fernandez na kutomwona Leonel Ateba kidogo nilishtuka kwenye, nikasema okay, labda mwalimu anaona kwamba kidogo wapumzishe asichoshe sana. Team selection inawezekana ni moja ya sababu ambayo pia iliwanyima Simba labda ushindi mkubwa.
Team selection ya Simba jana kwangu mimi sioni shida kwa sababu ya mpinzani ambayo alikuwa anaenda kucheza naye. Ukiangalia Bravo technically wako vizuri sana, wana uwezo mzuri sana wa kumiliki mpira na kukaa nao kwa muda mrefu.
Yeah.
Lakini shida yao ilikuwa moja, Bravo hawana runners, hawakimbii sana uwanjani.
Hakimbi sana.
Kwa hiyo Simba wao waliaim kuingiza watu ambao watakimbia sana kwenye migongo ya wachezaji wa Bravo. Na ndio maana tuliona Fabrice kwenye eneo la katikati pamoja na kina Ladack na Kibu, na ndio maana jana Ateba hajaanza kwa sababu Ateba naye sio runner, lakini Steve ni runner na uwezo mzuri sana wa kukimbia kimbia. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni hiyo, kuhakikisha kwamba wakipata mpira kwa haraka sana kwenye zile transitions wanafika kwa Bravo. Lakini kwa bahati mbaya sana ni kwamba first half Bravo walikuwa wengi kwenye lango lao. Kwa hiyo space za kukimbia zikakosekana. Muda ambao Bravo wamefungua timu kuja mbele ndio muda ambao Bravo wameanza kulimit sasa zile pasi kuanza kudondoka kwenye migongo yao. Kwa hiyo maana hapo kuna namna moja au nyingine ukiangalia unaweza ukailaumu selection, lakini kwangu mi credit ndaipeleka kwa mwalimu wa Bravo, Mario Suarez. Ni mwalimu ambaye alitambua ubora wa Simba uko wapi first half. Kwa plan ya Fadlu Davids alijua kabisa Fadlu anaweza akaja na plan ambayo atataka kunishinda kwenye speed. Kwa hiyo acha nikae nyuma. Na ndio maana first half Bravo hakufanya attempt yoyote ile. Hakuwa hata na on target wala hakuwa na attempt.
Hakuwa na on target kabisa.
Lakini second half alivyoenda kucharge na alipoenda kumlimit Simba kwenye ile eneo la katikati, Bravo second half amepiga on target 4.
Ne.
Second half Simba hajapiga on target hata moja. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba credit kwanza zitarudi kwa mwalimu, namna ambavyo alijaribu kuhakikisha kwamba plans za mwalimu mwenzie zimeoutshine. Na maana jana kwenye ukurasa wangu wa Instagram niliandika hamna mwalimu aliyempiga mwenzie back to school kwa sababu walishindana kwenye mbinu.
Walishindana kwenye mbinu.
Kilicho mata ni yale matukio machache, na ukiangalia jana Wamefungwa kutokana na kosa pekee, yani walifanya kosa moja tu, na ndio hilo hilo moja ambalo limewaadhibu, kwamba defender ameenda ameunawa mpira, imepigwa penalty na pale pale ndipo alipofungwa.
Moja tu.
Lakini kwenye circumstances nyingine walikuwa super sana siku ya jana. Kwa hiyo Simba ametumia ule ukubwa wake kwamba mpinzani atakapokosea, haijalishi anakosea mara ngapi. Hii ni Champions League. Champions League utapata nafasi CAF Confederations.
Confederation.
Huku utapata nafasi tano kwenye mchezo, utapata nafasi sita. Inawezekana mchezo mzima ukapata nafasi moja tu. Kwenye hiyo nafasi moja unaipata unaitumiaje? Ndicho Simba alichokifanya jana. Amepata nafasi moja tu, hiyo hiyo ameitumia, ameondoka na alama tatu.